Barabara kabisa, ni tarehe mosi mwezi wa Julai mwaka 2022. Uhali gani mtazamaji, karibu ikiwa ni dakika 33 zimekatika baada ya saa 6 dhuhuri siku hii ya Ijumaa, ambapo kama kawaida katika sehemu hii ya jarida tunaingia katika matukio ya wiki, lakini kwanza nataka nikupeleke Eldoret. Mimi ni Suleiman Yeri, nikirudi ninao wageni studioni, tutakuja kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yamejiri katika taifa hili la Kenya, ambapo Rais Uhuru Kenyatta anaongoza hafla ya mahafali ya makurutu wa jeshi katika chuo cha mafunzo cha Moi Barracks Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Awali, rais amezindua hospitali ya kisasa ya wanajeshi ya Eldoret Regional Hospital. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anahudhuria hafla hiyo, lakini kwanza tuangalie kile ambacho kinaendelea pale, tusikilize ni kipi, manake rais anatarajiwa kukagua gwaride lile, ndo sasa hivi anaweza kulikagua lile jeshi ambalo limeweka pale paredi ile, ili aweze kufahamu yapi ambao wamefunzwa pale kwa takriban miezi 6 ya kijeshi.
Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anayemsindikisha Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi pamoja na kamanda wa chuo hiki Brigedia Paul Njebe.
Naam, huyo ni Rais Uhuru Kenyatta ambapo anaendelea kulikagua gwaride lile la makurutu takriban 3,000 ambao wamefuzu pale katika chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Moi RTS ambapo ipo katika kaunti ya Uasin Gishu. Sasa hivi akienda kuangalia lile gwaride na atazunguka pale kwa takriban muda kidogo, lakini tutarudi baadaye kule kuweza kusikia hotuba na yapi ambayo wanafunzi wamewaandaa kwa hafla hii muhimu. Nizungumze na wageni wangu tu kwa dakika chache kabla ya muda kukamilika. Nataka tuingizie masuala ambayo ya moja kwa moja ambayo yapo sasa hivi yanazungumzwa katika taifa hili la Kenya. Studioni ninaye Daktari Hassan Harun, unaweza kujitambulisha kwa dakika chache tu?
Harun. Mimi naitwa Daktari Harun Isaac Hassan, nagombea kiti, mgombea kiti wa bunge huko Mandera West na kwa tikiti ya Independence. Mimi sina party yoyote.
Asante.
Naam, asante sana Suleiman. Majina yangu ni Thomas Mwakwida na mimi ni mgombea kiti cha ugavana kwa kupitia tikiti ya ODM kule kaunti ya Taita Taveta.
Asante.
Yeah, asante kwa nafasi. Mimi ni Duncan Bundi, mgombeaji kiti cha County Assembly katika Mountain View Ward.
Bila kupoteza wakati tuingililie moja kwa moja swala la jana. Tumeona Azimio, Kenya Kwanza imeweza kuzindua manifesto yake. Kwa nyinyi mnaiangaliaje hii manifesto? Je, itaweza kumsaidia mwananchi wa kawaida? Je, yale mambo ambayo yamependekezwa pale yanaweza kufanikiwa? Nikianza na Duncan.
Kwangu mi naona kama ni kuandaa Wakenya kwa sababu Wakenya wanajaribu kufuata history. Naibu wa rais amekuwa katika naibu miaka 9 na yale ambayo yalisema karibu yote hakuna kitu ambayo ilifanyika. Tukikumbuka mambo ya kilimo anaongelea, mnaangalia Korano pale, pesa mingi ziliwekwa pale, hakuna mazao ilitoka pale na Wakenya hawakusaidika. Kwangu mimi naona angetueleza jinsi angepata hiyo pesa, labda kuliko kutueleza jinsi atakapopeana pesa. Kwangu mimi naona bado anatudanganya.
Naam, asante sana Suleiman.
Thomas.
Mimi nitasema hivi, ukiangalia vile matangazo yalifanywa jana kwa Kenya Kwanza kutoa ile manifesto yao, walikuwa wanaongea numbers kubwa sana, mabilioni, kila kitu ilikuwa ni mabilioni mabilioni, na mwananchi wa kawaida mambo kama haelewi, yeye anaelewa ni kitu gani ambacho kitamfikia mfukoni kwake. Kwa hivyo hayo mambo yaliongelewa jana, manifesto ni mambo makubwa, pesa nyingi, na ukiangalia uchumi wetu sijui kama itaweza, na hawakutueleza sawasawa hizo pesa zitatoka wapi. Mwananchi wa kawaida anafaa aelezwe kwa njia ambayo anaweza ielewa, kama vile sisi katika mrengo wetu wa ODM, kinara wetu aliongea kwamba akasema mwananchi wa kawaida atampatia 6,000. Sasa ukiambia mtu hivyo anaelewa vizuri sana, lakini ukimtajia mabilioni sana bila kumweleza zitamfikia vipi itakuwa ngumu. Ya pili, waliongea jana wataongeza zile mortgages kutoka 30,000 ambazo ziko sahihi mpaka kufikia kiwango cha milioni 1 watu ambao wamepata mikopo ya kununua nyumba. Wangetueleza utachukua muda gani na hizo pesa zitatoka wapi, na hawajatueleza changamoto ambayo iko sahihi kwa nini Wakenya wengi hawana mortgages, yani nyumba zao za kibinafsi kupitia mashirika ya benki. Mimi nimefanya kwa benki karibu miaka 30, ninaelewa changamoto ambazo ziko pale na jinsi serikali ama kushirikiana na mabenki tunaweza kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wamepata mikopo ya kununua nyumba kupitia hii mashirika. Kwa hivyo hii inataka technocrats, watu kama sisi ambao tunaelewa, ndio tuwafafanulie zaidi badala ya kuahidi watu vitu ambavyo saa zingine inaonekana labda ni mawazo makubwa sana, lakini kuyafikia kidogo yatakuwa na changamoto.
Daktari Hassan.
Asante, asante sana. Kwanza kabisa, manifesto ni kitu ambayo mtu anaandika kwa karatasi na watu ambayo wataalamu ndio wanaandikanga. Lakini umuhimu wa manifesto ni vile ambayo unaweza kutekeleza hiyo manifesto. Ya kwanza. Ya pili ni nini ambayo unataka kutekeleza ambayo mwananchi wa kawaida anaweza ikamfaidi. Kwa mfano, ukiweka manifesto yako iwe inaangalia urban centers peke yake na uachane na rural centers, na unajua kwamba population yetu mingi iko huko chini, ni nini ambayo unataka kuwaambia hawa ambayo itabadilisha maisha yao? Kwa mfano, huko kwetu Mandera West, Takaba, tangu nimezaliwa maji zinatoka Ethiopia zinapita huko, lakini kila mwezi tatu, baada ya miezi 3 maji inafanywa ile kitu inaitwa water trucking ambayo inatumika, pesa mingi inatumika huko, hasara kila mwaka, na tunaweza kutengeneza jinsi ambayo tuna harvest hiyo maji ndio tumalize hiyo maneno mara moja. Ya pili, sisi ni pastoralists. Unajua jangwa ilipiga Kenya mwaka huu na mwaka iliyopita. Sisi watu ambao wako na livestock zote zimekufa, zimeisha kabisa, watu wamerudi kwa IDPs. Lakini
Deputy President.
Deputy President anasema kila mwaka tuko na wanyama tunachinja tutengeneze leather factory. Haambii sisi vile tuta sustain hizo animals. For example, other countries ambayo mimi nimefanya kazi, watu wanafanya zero grazing ya camels. Hii mambo ya kuachilia camel itafute pasture ambaye siku hizi hakuna ajili ya climate change haiko sasa, lakini watu wanaleta maarifa ambayo inaweza kubadilisha maisha ya watu, ndio pia waendelee na livelihood yao. So mi naona hii ni karatasi tu. Kuna kitu moja ambaye nataka kukuambia kwamba ukiangalia manifesto ya 2013 ambayo Deputy President alikuwa huko, 2017 Deputy President alikuwa huko, Na sahii 2022 anatafuta kukuwa president, lakini ukiangalia hiyo manifesto yote ni sawa tu, hakuna kitu tofauti. Lakini vile ambayo hiyo manifesto
Badilishwa.
ingebadilishwa, alafu tuambie kwamba manifesto fulani inaangalia watu wa chini, manifesto fulani inaangalia watu wako katika middle level economy, na manifesto fulani inaangalia wale watu wako the top cream. So ukituambia kitu kama hiyo, wananchi wanaweza kuelewa.
Naam.
Lakini kutuandikia makaratasi alafu tuambie sisi manifesto ndio hivyo, sidhani kama hiyo itakuja kubadilisha maisha ya Wakenya.
Naam. Swala la Roots Party tumeona pia Wajackoyah George ametoa profesa manifesto yake. Unaweza kuizungumziaje manifesto yake? Inawezekana tuwe taifa ambalo akisema Nyeri peke yake ikipanda bangi inaweza tulisha na kila mmoja akawa na shilingi 600,000 kwa mfuko.
Ya, kwa hakika na ukweli mimi nikiangalia hilo swala na utafiti yangu kidogo naona Wajackoyah ako na point. Ijapokuwa naweza sema amekuja akiwa amechelewa kidogo. Na hakika mnajua ya kwamba taifa letu hatujarahisisha ufutaji wa banki ama kupanda mbegu ya banki ama matumizi kwa ujumla.
Matumizi ya bangi, naam.
Lakini ili swala ni swala ambao serikali inafaa iangalie kwa makini sana. Wanafaa walete hii mtu anaitwa Wajackoyah on board, awaeleze na awasaidie kwa sababu ni msomi. Sisi wote tunajua Wajackoyah ni msomi. Kama banki inaweza ikaleta mapato kwetu, basi inaweza ruhusiwa ipandwe, na kama tunaogopa vijana wetu watafuta, tuko na wanajeshi wetu hapa, tuko na askari wetu ambao wanafanya kazi nzuri, wanaweza wakaichunga ipandwe, ipelekwe pale, itupandishie pesa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kama banki inaweza tengeneza dawa ya kansa vile anasema, kama dawa inaweza tengeneza nguo, kama kuna materials inatengeneza, mbona tusimsikize huyu? Na Kenya kuli hatuna rasilimali mingi. Sasa yeye ukilinganisha manifesto ya Wajackoyah na Dr. Ruto, naona kama ya Wajackoyah iko na nguvu zaidi. Ya mwisho, ya mwisho dakika moja. Uwesi, unajua sipingi Ruto, lakini yale anaongea hayambatani na yale anafanya. So for example anasema bottom up. Hii bottom up anaeleza watu hakuna hata mtu mmoja wa bodaboda, mama mboga alichukua mali akanominate katika chama cha DP itakuwa governor, MP ama mgombea kiti katika ukansela pale. Wale watu walienda pale ni watu tunajua wako mahali kama sasa yule naibu wake ni mtu tunajua wa bilioni kadhaa katika koti. Sira alisema sitafunguliwa ili achenge nyumba mahali watu watakuwa wanakunywa chai.
Naona muda hakuna na kwa dakika chache chache tu, swala la Roots Party, je, litaweza, unaona linaenda kubadilisha mkondo wa Wakenya watakavyopiga kura?
Naam, kama mimi mwaniaji wa ugavana kaunti yangu ya Taita Taveta, hilo mswada uliotolewa na Roots Party sitauongelea sana, mihadarati na vitu kama hiyo. Kwangu msimamo wangu mimi siungi mkono sana mambo ya utumiaji wa bangi na vitu kama hivyo, lakini nikiongea sasa kwa niaba yangu kwa chama changu cha ODM pale Taita Taveta, pale shida yetu kubwa sana ukiangalia mambo ya uchumi. Uchumi pale umetatiza watu sana, na tumebarikiwa kuwa na mambo mengi sana, lakini ni vile tu viongozi pale hawajachukua muda wao na ujuzi wao wa kuhakikisha uchumi wetu umerekebishwa, umeenda vizuri. Kwa mfano nitakupatia mfano kama miwili mitatu. Tuna kama ranches 28. Hizi ranch 28 kila moja ina hekari, zingine hata zinafika hekari 50,000, lakini ukienda pale unakuta ni ng'ombe 200 300. Na ukijiuliza Taita Taveta tuna ranch 28 lakini hatuna soko hata moja la mifugo. Ukienda kuanzia Taveta, Mwatate, Voi, Wundanyi, hakuna hata soko moja utakuta la mifugo. Sasa jiulize, tuna ranch 28 lakini hatuna soko hata moja, na tukiweka hilo soko utakuta tayari tunaweza kuwa na Kenya Meat Commission pale. La pili, niruhusu tu kwa muda,
Kabla uzamie hiyo, kwa maanake sina muda, nimebaki na dakika 2 peke yake.
ndio
Nataka ujibu kwa sekunde chache tu kabla niende kwa Daktari Hassani. Kuna swala la kwamba kama nyinyi eneo la Taita Taveta muko wengi watu wa ODM, kuna Wiper, kuna NAK pale na nyote muko Azimio. Unaonaje ile pendekezo kutoka kwa council yenu kwamba wengine wajiondoe, abaki mmoja ambaye ndo ana nguvu zaidi?
Mimi nitasema hivi, pale Taita Taveta chama ambacho kina umaarufu sana ni ODM. Ile ni ODM zone. Kwa hivyo kwa ile heshima, kama hilo jambo lingetokea, basi wangetuachia sisi watu ODM tuchukue kile kiti cha ugavana pale kaunti yetu ya Taita Taveta.
Asante. Daktari
Asante. Wacha niingie mambo ya yes.
Roots. Haya.
Hiyo ndio ningependa kusema Wananchi wajue kwamba madawa mahadarati sio kitu ambaye tungependa Wakenya waanze kuongea juu yake, ati waseme italeta pesa. Utakuta watu hawatakuwa na bongo mzuri na mali itakuwa huko haitasaidia mtu yoyote. So mahadarati si ambayo option ya kuimprove maisha yetu ya Wakenya. So sidhani kama hiyo itachukua muda, sitaki kuchukua muda mingi kuongea kuhusu hiyo. Kwetu sisi hatutaki kuongea juu ya mahadarati. Sasa hivi vijana wameingia mambo ya mahadarati, na kila siku tunatafuta jinsi kutoa huko ndio wawe watu muhimu kwa maisha ya wananchi, na hatutaki hao wapotee kwa vitu za mahadarati. Ile ingine ningependa kusema kitu moja, hii mambo ya zoning ambayo ulimention wako wengi. Sidhani kama umuhimu wa kwanza leadership ni mtu ambaye anaweza akafanya ahudumie wananchi vile inatakikana. Hii mambo ya kusema kwamba ati party fulani mtu fulani awekwe kando ama mtu fulani, ningependa wananchi wajue kwamba wakitaka kuchagua kiongozi waangalie vile ambayo kiongozi anaweza akabadilisha maisha yao, na haswa si lazima wafuate mambo ya chama. So ningependa hiyo pia kusema hivyo.
Asanteni sana, muda wangu ni mfupi sana kwa sababu ya mambo ambayo hakuweza kuepukika, lakini tutapanga siku nyingine tuje tuzungumzie masuala mengine ya siasa ambayo atakuwa yanajiri kwa wiki hiyo.
Asante sana.
Kwa leo niombeeni radhi tu, niombe radhi kwa sababu ya muda mchache ambao nimewapatia. Kufikia hapo sina la ziada, nataka nitamatishe jarida.